Ndugu Waislamu, na kurudisheni kwa Musa na Qarun. Nabii Musa alayhi salam katika matatizo makubwa kabisa aliyoyapata, miongoni mwa watu waliomkwaza katika da'wa zake Qarun, bilionea katika ulimwengu alikuwa. Qur'an inamzungumza Qarun katika sura Qasas pale Allah aliposema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil-usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Musa aliporudi kutoka katika mlima wa Sinai, alipokuwa na ahadi na Mwenyezi Mungu siku 40, akapewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Taurat na amri 10 zinazopatikana ndani ya Taurat. Alipokusanya wana wa Israeli na kuambia msizini, msiue, usimdhuru jirani yako, atakayekufanyia ubaya usimrudishie ubaya. Anatoa mafundisho. Karuna anamwambia Musa hapo hapo katika point ya kuzini. Je, kama mtu anazini sheria inasemaje? Kama hana mke na hakuwahi kuoa anachapwa bakora 100. Kama ameoa apigwe mawe mpaka afe. Je, kama wa mzinifu utakuwa wewe mwenyewe? Sheria ndio hiyo hiyo? Musa anasema naam, sheria ndio hiyo hiyo. Akasema haya binti simama. Kamwandaa binti. Karun alikuwa bilionea. Quran nasema inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, funguo zake zile anazomiliki, funguo za mali zake, za zile gadauni zake na store zake hubebwa na wanaume wenye nguvu au farasi 10. Siku hizi mtu anaitwa bilionea, funguo za zile ofisi anazibeba mfukoni tu, anazirusha na ndo ana pesa sana huyo. Lakini zile funguo zake zilikuwa zinabebwa na farasi 10. Jamaa alikuwa ni bilio, anatisha katika mali yani. Alikuwa anabadilisha mavazi, anavaa majoho makubwa makubwa, anayaburuza mpaka waumini wanasema ya laita lana mithla ma utia Qarun. Huyu jamaa akapata innahu ladhu hadhin adhim, ana bahati kubwa sana, Mungu amempendelea huyu jamaa. Alimnunua mwanamke kwa pesa na kumwambia nataka umfedheshe Musa na umwambie alikuingilia wewe. Watu wote walikaa kimya. Mwanamama anaibuka, hayaeleza alichokufanya huyu. Anasema siku fulani ulinikuta shambani ukaniambia hivi na hivi, ukanidanganya, kisha ukanifanya hivi na hivi. Nabii wa Mungu amechanganyikiwa. Unasemaje? Mimi nimekufanya zinaa wewe? Nimekuzini? Anasema naam. Haya, anacheka Karun. Mnasemaje? Hapa kuna shehe hapa. Huyu nabii huyu anachukua dada zetu huyu. Acha wanafiki wanatisha, wana fitna. Musa akaona hapana. We binti rudia wewe. Ushahidi unao? Akasema mimi ninamuomba Mola wangu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako, kama hili swala ni kweli, katika uwanja huu huu nihukumiwe mimi au ahukumiwe huyu binti. Binti anaambiwa rudia mara ya kwanza, anarudia. Rudia mara ya pili, anarudia. Rudia mara ya tatu, anarudia. Musa anaomba mara ya kwanza, anaomba mara ya pili. Kipi kilichotokea ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu Waislamu, kwa kuwa ni uzushi mtupu, kwa kuwa ni mambo yaliyotengenezwa, kwa kuwa yule dada anaelewa muujiza za Musa, mara ya mwisho anamwambia simama ewe Musa, simama ewe Musa, nisije nikaangamizwa bure. Ninaapa kwa yule ambaye amenyanyua mbingu saba bila ya nguzo, Musa ni mtakatifu kuliko hata maji ya mvua. Ndipo watu wote wanakubali kwamba Karuni ndio aliyofanya hayo. Ndugu Waislamu, adhabu aliyopewa Karun kwa haya aliyoyatenda juu ya kumkwaza Musa na juu ya kufanya uadui dhidi ya dini ya Mwenyezi Mungu, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, Angalia Mungu alivyomfilisi. Manake baadhi ya watu wanakwambia haya magari niliyokuwa nayo mimi mpaka moja moja idondoke mpaka kuja kufilisika, sio leo wala kesho. Kumbe Allah wakati mwingine atakumfilisi mtu, sio lazima adondoshe tu. Allah ametoa amri kwa ardhi, kila kinachomilikiwa na Karun kilichokuwa juu ya ardhi, ile sehemu ya ardhi imeze ile mali ya Karun. Allahu akbar! Yani hata kama ni gari imejikalia sehemu tu inamezwa na ardhi. Kama jumba lako linajulikana jumba la fulani, inamezwa na ardhi. Karun anaamka asubuhi hata mswaki hana, kila anachomiliki kimemezwa na ardhi. Anaanza kusikitika na kujuta, majuto tena hayafai. Ndugu Waislamu, ningependa kumalizia hutuba yangu hii kwa akhbari za Musa alayhi salam na Nabiyullahi Khidri. Taban wote mtakubaliana na mimi nazipita juu kwa juu ili mradi ipate kufahamika, kwa sababu khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo yale yaliyo machache yakaeleweka. Nabii Musa alayhi salam katika mambo aliyokutana nayo katika maisha yake, amekutana na nabii mwenzake anaitwa Khidri. Ulamaul umma wanaikhtilafiana juu ya Khidri. Wako wanaosema alikuwa ni nabii na wako wanaosema alikuwa ni mja mcha Mungu. Lakini binafsi nakubaliana na wale wanawachuoni wanaosema Khidri alikuwa nabii kwa dalili zinazopatikana katika Suratul Kahfi. Ndugu Waislam, hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, aliulizwa Nabiyullahi Musa alayhi salam pale alipo siku moja, kwa kuwa ni mjuzi, ana ilmu, ni bahari kubwa, nabii wa Allah, anaulizwa hivi, Musa, jinsi ulivyosoma, kuna mtu unayemjua aliyekuzidi? Musa anasema, Bwana, kwa hii ilmu alionipa Mungu mimi katika huu mji bado sijamwona mtu alionizidi. Nabii wa Mungu huyo. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema hakusema hayo kwa ria, bali alisema hayo kwa kutangaza neema ya Allah aliyompa. Mtume anasema ana waladu, ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, mimi ndo bwana katika watoto wote wa Adam, mimi ndo bwana wao, na wala sisemi hayo kwa kujifaharisha. Kwa hiyo Musa alisema hayo si kujifaharisha, ni nabii wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kusema Musa alikuwa mtu wa ria. Mungu anamsifu katika suratu Maryam, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Anasema kwa kweli bwana, hapa tulipo hapa, watu wote, mji wote huwa Misri, bado mimi sijaona mtu aliyozidi ilmu. Sema wewe maneno haya sasa hivi katika msikiti au katika madrasa au popote pale, kama bango haijaenezwa mji mzima kwamba kajitangazia yeye amesoma sana. Ndugu Waislam, Musa alayhi salam baada ya kusema hayo, Allah akamwambia hapana Musa, usiseme watu wote, wewe wajui wote hawa. Yuko mtu yeye anaishi ufukweni mwa bahari tu, huyu jamani bingwa kuliko wewe. Na Musa alayhi salam hakukosea katika hayo, kwa sababu anasema hao nao wajua mimi, yule anayeishi ufukweni mwa bahari hamjui. Alipoambiwa yule amekuzidi, Musa hajakubali, akasimamisha mazoezi yote yale ya kufikisha ujumbe, ya kufanya kazi zake. Ameamua kumchukua kijana wake kama bodyguard, wanaelekea baharini kumtafuta yule bwana aweze kusoma, amwongezee hayo aliyomzidi. Wakachukua chakula chao, na Allah akamwambia ukishafika sehemu fulani karibia na jiwe, anapenda kupumzika kwenye jiwe kubwa, anaegemea na anaangalia bahari. Musa alayhi salam akawa anazunguka yeye na mtu wake mpaka amefika sehemu amechoka sana. Anamwambia atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, hebu toa chakula chetu tule kwanza, tumechoka sana, tumezunguka kumtafuta huyu mtu hatujamuona bwana. Kijana wake anasema araaita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu alhuta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkurah. Unaonaje, bora kama kula twende tukapumzike chini ya jiwe. Mimi kwanza pale tulipopita ndo nimesahau samaki, na hakuna kilichonifanya nisahau isipokuwa shetani tu.
Kumbe pale karibia na jiwe walipopita, nabii wa Mungu Khidri yuko pale. Musa hakumwona wala kijana wake. Samaki yule aliyekangwa na kukatwakatwa na kujazwa pilipili na ndimu aligeuka na akawa ameruka na kudumbukia ndani ya bahari. Ishara kwa Musa kwamba hapo aliporukia samaki wako, chungulia vizuri, yuko huyo mtu amepumzika. Ndipo Musa akagundua, ala, kumbe pale ndio alipo. Sasa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa atainahu min ladunna ilma, akamkuta mja katika waja wetu, mja ambaye tumempa rehma kutoka kwetu na tumempa elimu nyingi kabisa kutoka kwetu. Musa anamuomba, anamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, naomba niongozane na wewe, nikae na wewe, niishi na wewe, ili upate kunifundisha mambo ambayo mimi siyajui. Khidri anamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi mwalimu ambaye nahitaji subira ya hali ya juu, na wewe ninapokufahamu huna subira na mimi. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Wakawa wanajadiliana kwamba wewe huwezi kufanya subira. Musa anasema satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa mwenye subira na sitakuasi katika jambo lolote. Wakaongozana, akampa sharti, kila nitakachokufundisha na nitakachokitenda usiniulize kwa nini umefanya hivyo. Wakaongozana Musa na Khidri. Zoezi la kwanza kabisa alichofanya Khidri alayhi salam ni kutoboa jahazi. Kafika pale baharini, katafuta jahazi iliyokuwa zuri, katoboa. Musa akasema kama kusoma kwenyewe ndio kuharibu mambo ya watu, hata haiwezekani, lazima nimwambie huyu mimi. Akasema unatoboa jahazi litughrika ahlaha, wewe unataka kuangamiza wamiliki wa jahazi hili, hii ndio kusoma huko. Hili jambo zito kusema kweli. Akamwambia mimi sijakwambia wewe una subira? Akasema basi usinichukulie bwana, mimi nimejisahau. Wakaongozana. Kufika sehemu ile bwana akakuta watoto wadogo wachanga wamekaa juu ya mchanga wanachora chora, akamchomoa mmoja na akamchinja. Khidri anachinja. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra, unaua nafsi takatifu, mtoto mdogo asiyekuwa na dhambi. Hii ni kubwa kweli kweli, mimi siwezi kufanya subira bwana. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, mimi sijakwambia huna subira. Musa akaamua kujifunga, anasema in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra, kama nitakuuliza tena mara ya tatu basi urafiki uvunjike hapo na nifukuze. Sasa ya tatu ndo kubwa kweli kweli. Wameingia katika nyumba ya mtu, familia, wakaomba chakula. Familia ile ilikuwa kidogo wagumu, wamesema hapa hakuna chakula hapa, wakawafukuza. Lakini Khidri akaona ukuta umedondoka wa nyumba, ikabidi asimamishe ule ukuta na kaujenga. Musa akadhani kwamba Khidri anafanya zoezi hilo, akishajenga ukuta ataomba bakshishi, mshahara, wakachukua hizo pesa waenda wakanunua chakula. Lakini alipojenga asema tuondoke. Anasema wewe mtu wa ajabu sana, chakula tumenyimwa, unawajengea ukuta wao bure, hata mimi siwezi kufanya subira. Akaambia hadha firaqu baini wa bainak, mimi na wewe tunaachana hapa, lakini kabla hatujaachana nitakupa hikma ya mambo yote matatu niliyoyafanya. Amma safinatu fakanat li masakina ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malik ya'khudhu kulla safinatin ghasba, jahazi ambalo mimi nimelitoboa, mfalme anayoishi katika mji ule, siku ile alikuwa anakuja pale baharini, akiona jahazi ambalo ni zuri sana analipora. Na hili jahazi ni la familia ya Kiislamu waliokuwa maskini sana. Nimeletea dosari, akija mfalme kulichungulia hatoweza kuchukua kwa sababu imetobolewa. Ama mtoto niliyomuua, nimepata habari atakapokuwa mkubwa atawaasi wazazi wake na kuwakufuru. Kwa hiyo tukaona tumuondoe mapema duniani. Ama ule ukuta nilionyanyua mimi sikufanya kwa kuwasaidia wale waliotunyima chakula. Mimi nimenyanyua ukuta kwa sababu chini ya ukuta Kuna mali dhahabu zimechimbiwa ya watoto wawili mayatima, wazazi wao walikuwa wacha Mungu, kila wakija pale wanashindwa kufukua, ukuta umelalia mali zao. Kwa hiyo mimi nikawafanyia ihsani mayatima kwa njia hiyo. Wama fa'altuhu an amri, yote sikufanya kwa amri yangu. Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, yote nimefanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mujibu aya hizi, Khidri alayhi salam alikuwa ni nabii wazi kabisa, na yeye mwenyewe anasema sikutenda kichwani mwangu, bali yote haya ameniamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, muniwe radhi tu kama nitakuwa Musa sikumpa haki yake, kwani tokea jana hali yangu vile vile si nzuri ya kiafya. Namaliza na kifo cha Musa alayhi salam. Kifo chake kina habari nzito sana. Harun alikufa kabla ya Musa. Walikuwa sehemu, walikuta chini ya mti kuna kitanda kizuri sana, kimetandikwa vizuri sana. Harun anamwambia Musa, natamani kupumzika juu ya kitanda hiki, lakini namwogopa muhusika wake. Musa anasema wewe nenda kapumzike, mimi nitakulinda. Kumbe ndio mauti unamjia Harun kwa njia hiyo. Alipolala kwenye kitanda ikawa sababu ya yeye kufa. Kumbe ndio malakul mauti ilikuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo Harun alikufa kabla ya Musa alayhi salam. Lakini Musa sasa umauti ulipomfikia, Israeli amekuja kwake, malakul maut anasema nimefuata amana roho yako, hivi sasa unatakiwa ufe, una umri wa miaka 125. Faili lako inaonyesha mwisho wako wa kuishi duniani miaka 125. Leo unaondoka wewe. Musa akasema hata, kakunja ngumi, kamtandika Israeli. Hadithi sahihi katika Sahihu al-Bukhari, tazama hadithi nambari 1339. Musa, nilikwambieni Ijumaa iliyopita, alikuwa anakula nini? Vitamin katika nyumba ya Firaun. Alikuwa ana nguvu sana, akamtandika Israeli kwenye jicho lake na jicho limedondoka mpaka chini. Israeli akaona makubwa, akachukua jicho akaenda naye mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema innaka arsaltani ila abdin la yuridu al-maut, safari hii umenituma kwa mtu ambaye hataki kufa, na kama unavyoona jicho langu hili kanimaliza kiasi hichi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya ni kumrejeshea jicho lake Israel, na anamwambia nenda kwa Musa, mwambie hivi, Mola wako anakwambia an yadaa yadahu ala matni thawrin falahu bima ghattat yaduhu bikulli sha'ratin sana, amtafute ng'ombe dume au kondoo, kisha achukue mkono wake amkamate mwili mzima, yale manyoa, nywele zile, ahesabu nywele ngapi amezigusa kwa mkono wake. Kila nywele moja tunamwongezea umri miaka 1000. Akishika nywele 10 miaka 10,000. Akishika nywele 100 sijui miaka mingapi. Wewe unataka bado kuenjoy, umesema bado hujatesa vya kutosha duniani, sasa unakuongezea, fanya hivyo. Musa anamwambia Malakul Maut, pamoja na haya yote, hata kama mimi nimegusa nywele milioni 1, kila nywele moja miaka 1000, hizi zitakwisha, zina mwisho wake, itakuwaje ikishafika mwisho wake? Malakul Maut anasema ninakuja tena mimi. Akasema basi mwambie Mola wangu nimesharidhika, niko tayari kuondoka sasa hivi, wala hakuna haja kufanya kuendelea kuishi katika dunia hii. Ndio ndipo Musa akamwambia, na ombi moja tu, roho yangu nichukuliwe nikiwa katika al-ardhul muqaddasa, katika ardhi iliyo takatifu, huko karibia na nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyopo Palestina. Na Musa alayhi salam hatimaye anafariki akiwa na umri wa miaka 25. Na kabla ya kumaliza khutba yangu na kushuka juu ya mimbar, kuna vijana wawili hawa kama nilivyokuambieni Ijumaa iliyopita, kijana wa Msasani na kijana wa Temeke. Na leo tena wamerudi. Wa Msasani amehifadhi khutba yenye anwani nafsi ndiyo chanzo cha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wa Temeke amehifadhi anwani ya khutba inayosema khutba ya Ibilisi mimbarini Jahannam. Wanakuombeni baada ya swala muweze kuwasikiliza Na hii ni changamoto kubwa sana kwenu nyinyi Waislamu. Kila siku tunakuja na tunasikiliza khutba za vetenari, mangapi tumehifadhi kichwani na tunakuyafanyia kazi. Watoto wadogo hivi sasa wanahifadhi hizi ni khutba za tatu au za nne. Allah subhanahu wa ta'ala atustiri. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimina fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينسى. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمر في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أهديك صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora siku zote kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamasi Allah jalla fi'ala. Wa amma Khutba yake inasemaje? Mimbari yake ilijengwa kutokana na nini? Yote haya yanapatikana ndani ya Suratu Ibrahim, Qur'ani tukufu. Amma almakanu fi nari jahannama waliyadhu billah, pahala atakapotolea Iblis khutba yake ni ndani ya moto wa Jahannam. Wa amma zaman, amma zama zitakuwa yaumul hisab, siku ya hisabu, ndiyo atapewa chansi ya kuzungumza. Wa amma maudhui khutbatihi, ama anwani ya khutba yake, kichwa cha habari kinasema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Anwani ya khutba yake atawaruka viumbe futi 200 na kuendelea. Ama mimbari yake ni moto juu ya moto, mimbari iliyojengwa ndani ya moto, iliyopo ndani ya moto, moto juu ya moto, moto ndani ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari hizi ndani ya Suratu Ibrahim. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah yaqulu fi tafsirihi, idha adkhala Allahu mu'mini almu'minatu jannat wa askana alkafirina ad-darakat faqama fihim iblisu yawmaidhin khatiba liyuzida huznan ila huznihim wa yatabarrua minhu tabarrua. Katika tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri iliyo maarufu, Tafsiru al-Qur'an al-Azim, Suratu Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakapohukumu baina ya waja wake, waumini wamekwenda kupumzishwa katika pepo na makafiri wamekwenda kupelekwa katika ngazi za chini za moto, atasimama Iblis ndani ya moto wa Jahannam khatiban, hali ya kuwa akiwatolea viumbe wenzake khutba. Hawatakuwa msikitini siku hiyo, khutba itakuwa inanguruma ndani ya Jahannam na wote wanamsikiliza kiongozi wao Iblis. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir, liyuzida huznan ila huznihim, khutba yote lengo atakuwa anawazidishia huzuni juu ya huzuni walionayo na kuwaruka futi 1000 na kumwambia fulani, mimi unanijua, ulishawahi kuniona sura yangu mpaka unanilaumu mimi ndo nilokuleta motoni? Usinilaumu mimi, ilaumu nafsi yako. Suratu Ibrahim aya ya 22. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea habari hizi pale aliposema, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana liya alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Hukumu ya Allah itakapopita, atasimama shetani Iblis na atasema, waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr. Allah atakapohukumu, shetani yeye ndo sasa kashapelekwa motoni na wenzake, atasimama na atasema, enyi wanadamu, enyi viumbe wote kwa ujumla, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi, hakika ya Allah amekuahidini ahadi ya haki ulimwenguni kupitia katika mitume wake, kupitia katika Qur'ani.